Ni siku ya Jumamosi ya Machi 16 ya mwaka 2019. Habari yako popote pale ulipo, ni matumaini yangu mzima wa afya njema kabisa. Jina langu ni Janet Mesomapya na ninakuletea tena uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo. Kwa kawaida kila asubuhi tunaangalia habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana. Kabla ya kuangalia habari hizi za leo, nikutajie msamiati wetu wa leo ambao ni neno buffet. Maana neno buffet ni vyakula mbalimbali vilivyopikwa kwa ajili ya kuliwa na watu wengi kwa pamoja, ambapo kila mtu huchagua anachotaka. Hiyo ndio maana ya neno buffet, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la Daily News. Ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema Rais Magufuli apongezwa kwa kumwokoa mkazi wa Tabora. Ni habari ambayo utaisoma kwenye gazeti hili kwa siku hii ya leo. Lakini pia habari njema kuhusu mapacha waliokuwa wameungana baada ya upasuaji wao wa kutenganishwa kuwa wa mafanikio, wanatarajiwa kurudi nchini hivi karibuni. Ni habari nyingine pia ambayo imetoka kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Majaji watano wastaafu wakiacha ujumbe mzito kwa wanaoendelea na kazi. Pia unaweza ukasoma ni ujumbe gani huko kupata nakala ya gazeti hili. Huku Bugando kuanza kufanya upandikizaji figo ndani ya miaka 5 ijayo. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti la Daily News. Kwenye michezo na burudani ambayo ni ukurasa wa nyuma, Simba katika vita nzito Taifa Leo dhidi ya AS Vita. Lakini pia Yanga kuvaana na Lipuli kusaka point 3 muhimu leo, ni nyingine pia hiyo ya michezo. Na Kabwili ndani ya kikosi cha Ngorongoro Heroes, huku Salamba akitupwa nje. Ni habari nyingine hiyo ya michezo ambayo utaipata kwenye gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema Jafo aagiza mambo matano kuokoa mwendokasi. Ni habari kubwa kabisa hiyo. Lakini pia maandalizi ya Stiegler's Gorge ya paa yafikia 40%. Pia utasoma habari hiyo kwenye gazeti la leo la HabariLeo. Lakini Japan yatoa bilioni 1.4 mradi wa jamii, miradi ya jamii, pia imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la HabariLeo. Na pacha wa Kagera karibu kurejea kutoka Saudia. Ni habari nyingine pia imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Kwenye michezo na burudani, Simba vita kufa na kupona. Lakini pia Yanga kuivaa Lipuli ni nyingine pia imetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Serengeti Boys yaweka kambi Dubai, huku Arsenal ikitinga robo finali ligi ya Europa. Ni za michezo hizo ambazo utazipata kwenye gazeti la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, HabariLeo pamoja na Daily News, utahabarika kwa habari hizi ambazo nimekusomea hapa, lakini na nyingine kemkem kwenye kurasa zake za ndani. Tutaendelea kuhabarisha matukio mbalimbali ya ndani na nje ya nchi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Na nikukumbushe tu kwamba zimebaki siku 8 Lindi iongee, na tutakuletea yote yanayoendelea kutoka huko kupitia kwenye YouTube channel yetu, website zetu pamoja na mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Janet Mesomapya, weekend njema kwako.